Karibu katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Vile vile nitakusomea kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 13 ya mwezi wa 4 2018 ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, likipambwa na habari kubwa inayosema wabunge CCM wapasuka, mjadala wa ofisi ya waziri mkuu wa wagawa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na gazeti jingine, na habari nyingine katika gazeti inasema Kitila waache maskofu mtue mama ndoo, asema Msigwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema kukatika umeme kwa tikisa nchi. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Yaliyomo katika gazeti hili: Mpambe Magufuli apandishwa cheo. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na Algeria kuomboleza kwa siku 3. Habari kamili katika ukurasa wa 17 ni baada ya ajali ya ndege iliyoua mamia ya watu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Spika Ndugai aikataa hoja binafsi ya kubenea. Na habari nyingine nasema TLS yapewa neno zito. Habari kamili katika kurasa za gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Katika upande wa michezo katika ukurasa wa 24, mnyama atazuilika na nani VPL? Hili ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, Ijumaa. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inasema mawaziri 8 wajipanga kumjibu CAG, wawili waanza, Dr. Mpango na Jafo wafungua pazia, wengine 6 kuendelea leo. Suma JKT yajitetea ripoti mbaya. Na habari nyingine nasema bado saa 24 mrithi wa Lissu kupatikana TLS. Na habari nyingine nasema utawala bora kala moto bungeni. Na habari nyingine katika gazeti nasema watumishi wa umma watakiwa kumwenzi Sokoine kwa vitendo. Na habari nyingine katika gazeti nasema fuatilieni matokeo yajayo kidato cha 6 mkoani Simiyu. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Dr. Mpango Jafo wapangua hoja za CAG kwa kumwaga data. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Ndugai awatolea uvivu waandishi wachonganishi. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Kiachana na gazeti hilo, tuangalie gazeti jingine ambalo ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema mishahara madeni yatafuna trilioni 1 kila mwezi, bilioni 200 pekee huendesha serikali. Na Jafo asema awachukulia hatua watumishi 400. Jafo awachukulia hatua watumishi 400. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Ijumaa. Na habari nyingine nasema kada wa CCM adaiwa kumnywesha sumu ya panya mtoto wa mchepuko. Ni ile kashfa ya kutelekeza watoto ama namna gani? Basi habari nyingine katika gazeti nasema Majaliwa atamani kuwa kama Edward Sokoine. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema mjadala wa elimu watawala Kigoma, mjadala wa elimu watawala kigoda cha mwalimu da. Sergio Ramos kuikosa nusu fainali UEFA. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema mpambe wa rais apandishwa cheo. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Ijumaa. Na gazeti jingine, gazeti Zanzibar Leo likipamba na habari kubwa inasema Kombo afichua ufisadi CAF, asema fedha za wafadhili zatafunwa, adai mgogoro CAF hauna mkono wa CCM. Habari nyingine katika gazeti nasema valisha mtoto viatu yanufaisha wanafunzi kijijini Mbuyutende. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na gazeti na habari nyingine katika gazeti nasema Tanzania ina mabalozi tiba kutosha, Tanzania ina mabalozi 9 kutoka Zanzibar. Na habari nyingine nasema kesi 219 za udhalilishaji zimeripotiwa kaskazini Unguja. JPM awapandisha vyeo maofisa JWTZ, apata mpambe mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika upande wa michezo nasema Buffon amfananisha Oliver na muuaji. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa nasema mawaziri wapangua hoja za CAG kwa weledi. Na habari nyingine nasema Majaliwa asema serikali itamuenzi Sokoine. Ni gazeti la Uhuru ukweli daima likipambwa na habari nyingine inayosema ufisadi wa kutisha Chadema. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru kweli daima. Basi kujua ufisadi huu, nunua gazeti lako la Uhuru kweli daima uweze kujua kwa undani zaidi. Wenza 20 wapelekwa kupimwa DNA kuweza kubaini kama watoto ni wa kwao ama si wa kwao. Askofu Mwamalanga ampa tano JPM. Gazeti jipya hili linaitwa Fahari Yetu, linapambwa na habari kubwa inayosema Lowassa Msigwa kuumbuka kashfa ya kutelekeza watoto, DNA kuwaokoa au kuwaangamiza, wakimbilia mitandaoni kujisafisha. Na habari nyingine nasema miaka 34 ya Sokoine bado anakumbukwa. Wakazi wa Dar kuugua uchizi. Habari kamili katika ukurasa wa 10 katika gazeti hili. Soma hotuba ya bajeti ya TAMISEMI ukurasa wa 11 hadi wa 18 katika gazeti hili la Fahari Yetu. Na habari nyingine katika gazeti nasema hotuba ya Mbowe iliyohamasisha watu kufanya uasi. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Hotuba yote ipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Fahari Yetu. Na gazeti jingine ni gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wa mwisho kabisa ambako umesheheni habari za michezo na burudani, lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema polisi New Stars zatamba ligi kuu, ni huko Zanzibar. Simba yaanza kunusa harufu ya ubingwa, ni baada ya kutandika Mbeya City goli 3-1. Na habari nyingine katika gazeti nasema ligi ya Muungano wavu kuanza Aprili 22. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Sport, Jamvi la Habari katika upande wa sport inapambwa na habari kubwa nasema Simba akili yote ubingwa tu. Na habari nyingine nasema Juventus walia na mwamuzi. Tuzo ya Mkuna Asia Idarusi katika upande wa burudani, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Yanga maumivu juu ya maumivu. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa kabisa upande wa mwisho kabisa, linapambwa na habari kubwa inasema Okwi Boko hatupoi, Mkwasa Etienne wapewe Yanga. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiwa na habari hizo mbili kubwa. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Juma huyo Yanga, Mama Masudi Juma huyo Yanga, Mkwasa au ndio wazengwe Jangwani yafunguka. Na habari nyingine nasema Ferdinand asema Salah Ronaldo utani huo, Salah kwa Ronaldo utani huo. Kocha Pluijm amtaka Obrey Chirwa Azam FC. Na habari nyingine nasema bado wao Simba waichapa Mbeya City, waitamani Yanga wamalize mchezo. Simba waichapa Mbeya City waitamani Yanga wamalize mchezo. Na habari nyingine nasema Okwi Boko kwasi waua ubingwa sasa nje nje Msimbazi. Na habari nyingine nasema ngoma tambwe bye bye Yanga. Okwi Boko wampa dili kinda Simba. Habari nyingine nasema Ruben Barcelona imetupeleka nusu fainali Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti la Bingwa. Na habari nyingine nasema Juventus wasema Madrid inabebwa. Ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa nasema mbeleko mastaa Juve wadai Real Madrid inabebwa. Guardiola kupewa mkataba Man City. Na habari nyingine nasema Gerrard asema Klopp sajili tena. Na habari nyingine nasema UEFA kumrudisha Coutinho Liverpool. Rakitic afanyiwa upasuaji. Na habari nyingine nasema vipigo Man City vya mvuruga Jesus. Basi gazeti hili la Bingwa ndio linamalizia habari za michezo, na gazeti jingine la mwisho kabisa hapa ni gazeti Ijumaa likiwa limepambwa na habari kubwa nasema skendo ya wabunge 47 kutelekeza watoto, DNA yazua tafrani. Ijumaa laibuka na ripoti kamili. Basi hilo ni gazeti la Ijumaa. Mfanyabiashara ateswa auawa, ni wapi huko? Basi nunua gazeti lako la Ijumaa uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Ijumaa hili ndio linalohitimisha magazeti katika kurasa za mbele na mwisho kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 4 2018. Basi nikutakie Ijumaa njema.